You dreamt a dream.
Na ukikumbuka uliota ndoto mbaya unasema
If you remember, you
kabla hilo teso kukupata. Maanake Mungu alikwambia kuna watu wanakushambulia, wana silaha. Sasa silaha zetu tunazipata wapi? Kwenye kitabu cha Efeso
Where do we get our weapons? We get in the book of Ephesians, chapter 6, verse 11 to 12.
sura ya 6 mstari wa 12, pale utapata 11, utapata silaha zetu. Eh?
Umenielewaje mpaka unakuja kuniambia?
Nimekuelewaje mpaka nakuja kukuambia? Nimeelewa tu. Mimi sina Roho Mtakatifu.
Mbona mpaka ukatoka kwenye jukwaa ukaja kwangu na matatizo niliyokuwa nayo ya miaka mingi.
Una matatizo gani kwenye miguu wako?
Ni hii hali unavyoniona natembea na magongo, miguu ilikuwa nimezima, sasa nimekuwa na matatizo. Hivyo nilipokuja leo hii hapa kumpata mtumishi wa Mungu, nashukuru sana. Lakini sasa umetoka kule kwenye jukwaa ukaja hapa moja kwa moja. Huyu Mungu aliyekuleta kwangu, hebu yatatue matatizo yangu niliyokuwa nayo na kuomba.
Miguu ina shida gani?
Mimi miguu bwana hainyooki. Useme nilipata ajali alafu ikatokea miguu kuwa inavimba, basi inavimba tu, kila nikienda hivi nakuta bado haikai vizuri.
Njoo. Msaidie sasa. Msaidie. Msaidie. Mpe support. Umeelewa kidogo mwanangu? Kwa nini unaota ndoto adui yako kakupiga bastola, anafanya na kunyesha bastola? Maana yake wewe unashindana. Ama unaota ndoto umeme umelipuka shoti si shoti, imekuunguza mwili mzima. Maana yake unashindana na falme zilizopo kwenye eneo hilo ambazo huziwezi. Bora uombe maisha yako tu. Nguvu zenyewe ulizonazo tatu. Kama simu beti yenyewe ina baa ngapi? Mbili tu. Hapo ilipo inataka kuzima. Chaji haina. Alafu unang'anikiza kupambana na watu ambao hutoweza. Na ndio maana shida inatokea kwa walokole wengi. Wananyonywa nguvu. Utakuta mlokole mwaka jana alikuwa moto hospitali, akija mgonjwa kawekea mkono, hererere. Mwangalie mwaka huu. Kanyonywa nguvu. Yaani hata maombi yale alikuwa anaomba haombi tena. Kanisani kwenyewe sasa anaanza kutokuja sasa. Tayari anguko linafuata. Kwa nini? Nguvu ulionayo kukutosha wewe. Umejidai mjanja, umepambana kwa wengine, umenyonya nguvu. Hata sasa nguvu ya kuisimamisha imani tu huna. Ndio watu wanarudi nyuma. Utakuta mloko, jamani, ukaka alikuwa anaombea watu huyu. Jamani, kawa hivi leo anakunywa pombe. Hajapenda. Shida alijichanganya. Hakuwa na maarifa. Wewe kabila gani blaza?
Mimi ni Mchaga bwana.
Mazeta kapoyada. Rakasita ramamoshi katarabokuria. Hebu geukia kwangu mazitaka. Oraposita radoshikate. Masitakapoyandusha. Ulipata ajali. Miguu ikawa haiwezi. Masi au kuwekea vyuma.
Chuma ni hapa tu nilipokuwa nimegongwa na pikipiki.
Na hospitali wakasema ni nini?
Wakasema hili tatizo nilishatokea kwa sababu ya ajali. Basi tena uweze ukanani, ni hivyo tu uende hivyo lakini utatembea.
Masi
Muhimbili wakaniambia utatembea tu, utakaa vizuri mzee.
Baba Mungu mwenye nguvu, kwa mamlaka ulionipa mtumishi wako, tenda muujiza huu.
Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu.
Na huu muujiza ukuinue wewe. Sifa zije kwako. Wengi wakufuate wewe kupitia muujiza huu. Sio mimi, mimi ni mwanadamu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Naomba hili gongo.
Niponye Baba.
Nipe gongo hili Baba. Mwachie huo mguu mkono. Nifuate. Njoo. Njoo. Piga Yesu makofi mengi. Haya makofi sio ya Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu, mpe utukufu. Mpe utukufu yeye Roho Mtakatifu. Mpe utukufu Yesu, mpe utukufu. Mpe utukufu, endelea kutenda, mpe utukufu. Mwambie wewe unaweza.
Wewe mponyaji, wewe mtendaji, mpe utukufu Roho Mtakatifu. Tayari imekuwa, tayari imekuwa, tayari imekuwa. Baba nifuate, nifuate, nifuate mimi, nifuate. Kanisa wako wapi? Piga makofi ya shangwe kwa Yesu mfalme. Yeah. Twende baba, twende. Aya. Aya, mwambie mwenzio umerogwa na nani? Umerogwa na nani? Haumpi sifa Yeremia, unampa sifa Mungu wako, unampa sifa Yesu. Baba njoo hapo, tembea hapo, nenda pale. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na yeye. Njoo hapa baba yangu. Oh, hakuna wa kufanana na yeye. Anaweza. Yesu. Wewe. Uni mponyaji. Yesu. Yeye ni mshindi. Hey! Baba vipi? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Baba vipi?
Najisikia vizuri kwa kweli. Mungu anaweza kwa huyu mtumishi.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Super. Ni mshindi. Yesu. Yesu. Ni mshindi. Baba Mungu, nakabidhi gongo hili mbele zako. Baba huyu asiteseke tena kwa jina la Yesu. Amen. Baba nenda ukakae. Twende. Ni mshindi. Twende baba. Shuka hapo taratibu. Shuka taratibu. Shusha tu mguu wala usiogope. Nenda. Twende. Nitie nguvu, nitie nguvu. Mshindi. Ni mshindi. Hakuna wa kufanana. Baba ni mshindi. Oh! Ona hamna makofi. Hamna vigelegele kwa Bwana. Mponyaji. Mshindi. Amesahau hata alipokuwa amekaa baba yangu. Yesu ni mshindi. Baba umeshinda. Kaa hapo baba yangu. Kwenye kiti chako. Miguu hii mateso hayatarudi tena tangu leo, asema Mungu nayemtumikia. Umeshinda katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Mtumishi huyu nimepona. Asante Bwana Yesu, kupitia kwa mtumishi huyu kanisa lake leo hii ndio mara yangu ya kwanza nimepona. Watu wangu, Mwenyezi Mungu, angalieni hali niliyokuwa nayo, tuzidi kuombea na Mungu. Waliokuwa wanategemea, watoto wanategemea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hali hii itakwisha lini? Nashukuru leo imekuwa imekwisha.
Amen. Anointing yangu. Ni